Akisoma adhabu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu kanda ya Morogoro Mese Cheba amesema mahakama imemwachia huru mshtakiwa chini ya kifungu namba 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2022. Katika maelezo ya kesi hiyo ni kwamba Coplo Mapalala anadaiwa mnamo Mei 31 mwaka 2022 akitekeleza majukumu yake ya kikazi alifika katika maeneo ya kijiji cha Bwilajuu ambako alikuwa ameagizwa na mkubwa wake wa kazi kwenda kumkamata marehemu ambaye alikuwa anatuhumiwa kufanya uharibifu wa mali za wanakijiji kwa makusudi. Na alipofika katika eneo la tukio, ghafla alizungukwa na wanakijiji akiwemo marehemu ambao walikuwa wameshikilia silaha za jadi, na baada ya kumzingira mtuhumiwa alilazimika kufyatua risasi juu ili kuwatawanyisha, lakini walionekana kutokutawanyika, na baadaye alilazimika kumpiga marehemu risasi katika mguu wake wa kulia ambayo ilisababisha kuvuja damu nyingi, na mwishowe wakati anapelekwa hospitali basi kupoteza maisha. Katika shauri hili la mauaji ya bila kukusudia namba 12 la mwaka 2022 alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Julai 6 mwaka 2022, na hii leo mahakama imemwachia huru bila kuwa na masharti yoyote. Na mara baada ya kumalizika kwa kesi hii, nimezungumza na wakili ambaye alikuwa anamtetea mshtakiwa huyu kujua nini maoni yao baada ya hukumu kutoka.
Tumepokea kwa furaha matokeo haya ambapo mteja wetu ameweza kuachiwa huru kabisa bila masharti yoyote.
Huu ni mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi za mauaji katika Mahakama Kuu kanda ya Morogoro ambao umeanza Agasti 28 mwaka huu na unatarajiwa kutamatika Septemba 22 mwaka huu, na mashauri 12 ya mauaji ndiyo yatasikilizwa katika kipindi hiki. Ni Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.